Mchezo umetamatika, Simba goli 3, Geita Gold akiambulia 0. Nazungumza na Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa michezo kutoka EFM, kwenye kile ambacho nitamuuliza mimi. Tuna mengi ya kuyazungumza, usiniache. Kaka, vipi hali?
Mambo?
Salama. Mchezo tumeushuhudia tangia unaanza dakika ya kwanza mpaka unaisha dakika ya 90 na nyongeza zake kwa uchache. Simba wametupa nini kipya leo?
Bado, lakini tulichokiona ni wale walikuwa more determined kulikoni walivyocheza mechi iliyopita na mechi ya nyuma yake. Kidogo they had spirit ya kuweza kupigana. Unajua kila kitu kwenye mechi au kwenye maisha kinaweza hakiwezi kupatikana kirahisi mpaka uweke ile fighting spirit. Kidogo they had fighting spirit leo, na umeona mwalimu alireact mapema, kwa alikuwa anaona mapungufu eneo la kiungo, akatoa Mkude akaweka Okra na ndio afunga goli la kwanza, lakini pia ukaona movement ya mpira una flow vizuri. Okra akaongeza kitu kingine, kasi ya kwake mwenyewe ikawa ime speed up hata mchezo na watu wengine waka cope. Unajua kwenye mpira, football is a running game. Kama watu wataki kukimbia au wanakimbia kizee na wenzio wako more determined, wanakimbia sana, they will win you. Kwa hiyo unatakiwa na wewe uende juu yao, sio? You could see sometimes Okra alikimbia na mpira kule pembeni anakwenda nao. Sasa that speeds up, speeded up hiyo pace ya mchezo, sio? Na kidogo kuna kitu waliongeza wanakaribia golini wakawa na kasi inaongezeka, so at least they made everything easy, wakafunga magoli.
Eneo la kiungo mkabaji kwa Simba leo, Sadio Kanouté amehudumu pale. Siku zilizopita chache tulizungumzia kuhusu eneo hilo. Ziko taarifa za kurudishwa kwa Gerson Fraga. Unafikiri huyu ni mtu sahihi ambaye atakuja kukiua kitu ambacho kinakosekana kwenye defensive midfield ya Simba?
Simba nafikiri mimi wanahitaji zaidi ya huyo unamtaja. Yes, to me wanahitaji zaidi ya huyo unamtaja kwa sababu unajua mimi si hapa kwamba wanacheza na Geita, wanacheza na Kagera. Simba ni timu ambayo misimu mitano, mitatu wamecheza quarter finals. Wanataka kutoka kwenye quarter final waende zaidi ya quarter final. Mimi nikiai Simba naona zaidi ya quarter final, huyo holding midfielder wa kukupeleka kwenye semi final unaye? Ushanaelewa? Watu watakuwa wanatudanganya wakituletea habari ya Fraga, wakituletea James Kotei, they all passed here. Sawa? Na they had nothing cha so special. Sawa, leo ukiniambia mimi unaletea Fraga, to me nitasema si mchezaji wako bwana umemleta, lakini utanidanganya ukiniambia this gentleman will take you to the semi final. No. Sawa. Unahitaji more quality. Sio? Unahitaji more quality. Ichukue Simba iliyocheza quarter final na Orlando Pirates. Chukua hao unaowataja, plot in kwenye mechi ya Orlando Pirates. Then see hicho unachokifikiria kitatokea. Sawa? Sisi tukadanganyana, unajua it's not easy. It's not easy. Unaelewa? Unajua unatakiwa kufikiri sana, unatakiwa kutafuta mtu ambaye anaweza akakufikisha huko. Na kufika kwenye hizo semi final na final ni gharama. Watu wasikwepe gharama. Sio? To me ukiniuliza ningesema bana Simba ilikuwa inaweza kuhitaji wachezaji 6 au 7 wa kigeni ambao wanaweza wakawalipa pesa nyingi wakakupa kitu kikubwa kuliko ni kutawanya hela kwa wachezaji wa base simple simple wakaja wakawa 12. What's the use? Utakutana na timu labda nusu finali na Raja, robo finali na Raja wanakutoa tu. Tena they get you out easy. Sababu that's a difficult stage ambayo wao wanaijua. Na mimi nimemsikia Barbara akisema target ni nusu finali. Do you have those boys to take you there? Sawa? Kwa sababu wao waliokuwepo hapa most tumewaona wakishindwa kupenetrate hapo. Sio? So we thought utakuja na mtu au utakuja na vyuma ambavyo they will take you up. Sio kama tunaelewana vizuri? Kwa sasa ukinitajia mi Fraga tusema okay, let him come, lakini I don't think.
Leo tumemwona Okra akiwa introduced kwenye ya Jonas Mkude. Nafikiri kwenye mechi ambazo Okra ameperform tangia ameingia Simba ni hii ya leo dhidi ya Geita Gold. Tunamuona Okra ambaye anakwenda kuwa na consistency kwa namna gani, au kwa hichi alichokionyesha tutegemee kumuona mchezaji wa aina gani?
He's a good boy, unajua. He's a good boy, mpira anajua, left footed, anaweza kucheza. Mahitaji ya mwalimu anataka nini tu. Labda something new ambayo nimeiona kwamba amecheza katikati na bado ameweza kutembeza mipira Rahisi na unajua simple sometimes ukijua kucheza football. Akana maeneo ambayo mchezaji anacheza kiungo anaweza kucheza sehemu nyingi tu kwenye kiwanja. Ni rahisi sana mtu anacheza kiungo akacheza winga, akacheza striker, akaja kucheza kama beki, akacheza hata full back, kwa sababu kiungo ndo eneo ambalo mafundi wengi wanakuwepo. Na kwenye mpira unajua ni principles tu zinakubeba kwenye namna ya kucheza. It's not necessary kila saa wewe utagombana na watu wakabe waanguke nao chini, no. Unacheza kwa wakati, unawahi kwenye mpira, unacheza na that's what happened. Kwa hiyo yeah, of course kwa sababu anaanza goli nafikiri inaweza likampa sasa relief kwamba nimefunga goli na huko nikotoka niko nafunga magoli. Kwa hiyo sasa unaanza kupata ile confidence kwamba okay, inawezekana. Unajua tusiwalaumu sana watu kwa sababu kwanza wapya. Unajua wapya ligi kwao ngumu, hawajawahi kucheza. Inawezekana ligi ya Ghana ni ngumu kuliko ni, lakini mazingira pia yanakunini. Kwa hiyo tuwape time kidogo tu tuone baada ya kuwa wamecheza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Labda tushafika mechi 10 unasema basi mpaka mechi 10 bado hujainuka mzee. Then tutaanza kupata wasiwasi. Lakini sometimes watu wanaenda mpaka msimu mmoja, next season ndo naibuka. Kama una kumbukumbu sawa sawa, Drogba msimu wa kwanza akiwa Chelsea kila mtu anasema hamna kitu. Mtu alitoka Ufaransa anafunga kweli kweli. Lakini Mourinho akasema bwana, give him time. Next season ataanza. Yes, na amemaliza kama legend, ametoka top scorer mara mbili. Yani ukiwauliza Chelsea watakwambia no, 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 no. Tito alikuwa babu kubwa. Kwa hiyo that happens in football. Kwa hiyo wacheni tuwape time kidogo tuone watakavyokwenda. Lakini most of them ni watu ambao they know football, touches zao ukiziona nzuri, namna how they receive, how they retain the ball, releasing, it's good. Sasa ni spirit, fighting heart, iron heart ile. Sawa. Unaelewa? Ukiweka hiyo kila kitu kinakubali kwenye mpira. Na kama kambini kwao wako unified, kila kitu kinakwenda vizuri, viongozi kwa wachezaji, hakuna makelele makelele, they'll go up.
Presence ya Okwa Nelson pamoja na Clatous Chama kwenye eneo la attacking midfielder linashindwa kumfeed Dejan Djordjevic ambaye aliingia kama second striker kwa kufanya na sub na Moses Phiri.
No, kuna tension. Kuna tension. Unajua it's like everybody anataka kumsaidia Dejan. Sawa. Sasa Daini Hari. Dejan mwenyewe anataka hiyo asaidiwe, watu wote wanataka kumsaidia ili kuondoa yale makelele huko yanayopigwa huku nje. So they're just in hurry. Lakini kama wangeamua tu kumweka, yani kama wanamficha, alafu wakacheza tu football yao, alafu wakampa, akawa anaingia, yani anacheza tu na yeye hana tension kubwa. It's only about tension. Wakiweka mioyo chini, wakacheza tu simple football kama wako mazoezini. I believe huyu mtu mazoezini kwao anacheza vizuri. That's why kwenye Simba hii unamkuta yuko substitute. Unamkuta anaingia. Kama isingekuwa hivyo, asingepata hiyo nafasi. Sawa? Kwa hiyo ni kwamba akija hapa watu wanakuja na hiyo ubaguzi wetu tuliokuwa nao, mzungu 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 mzungu. So na mwenyewe ana feel hiyo kitu, anataka kuonyesha watu me I have something to do. Sasa anajikuta anaingia kwenye tension kubwa. Hata wachezaji believe wanataka kumuassist. Wanataka kumuassist kwa bwana, hebu basi huyu hata walau afunge chochote ambacho watu watatengeneza imani naye. No, it's like sasa hivi hata Simba wenyewe, washabiki wa Simba wameshaanza kuona kama hawana imani hivi. Ushabiki wa timu upande wa pili ndio unamzomea. So ana tension, yuko kwenye hali ambayo situation ambayo sio sawa sawa.
Kati ya hizi kauli mbili nataka unifafanulie kipi ni kipi. Ni Dejan hajui kucheza na wenzake au wenzake hawajui kucheza na yeye?
Yote yanaweza yakawa sawa sawa kwa sababu they all new to each other. Yaani Dejan ni mpya kwa wachezaji na wachezaji ni wapya kwa Dejan. Sio? Alafu Dejan ana upya mwingine, mpya Afrika, mpya Tanzania tena. Unaelewa? Kwa hiyo kidogo kidogo kila upande utafahamu upande mwingine. Unaelewa? Kwa hiyo ni sometimes ni hivyo tu, unajua watu wajaribu mimi nimewahi kukaa nje ya nchi kutafuta maisha, unajua. Ni ngumu, ni ngumu. Trust me ni ngumu. Kwa hiyo yani kila kitu unaanza kukiona kipya ni ngumu. Na mimi wala sikukaa mbali, sasa kwenda kuishi Ulaya, nikaa Rwanda tu. Lakini ngumu. Yaani ngumu, kila kitu unachokiona sicho, yani communication ngumu, yani hardship ipo, lakini you have to cope kidogo kidogo. With the time unaanza kufeel kwamba it's okay, vyakula sijui nini nini, unafikiri tunavyokula sisi ugali nini, wao anataka hivyo. Wewe ukienda sehemu nyingine ukiambiwa ugali wao unasema oh, hiki nini kimisili, unaanza kuchagua vitu vya kula, matokeo yake unaanza kufeel homesick. Ushaelewa?
Yeah, kwa sababu huyu yeye ni mzao wa Serbia huko, labda unajua hata akienda Ulaya Mashariki kule kule anaona kawaida, au akienda hata Ulaya Magharibi, England si wapi, bado ana feel vile vile. Kwa huku kila kitu kime change. So me I believe kwamba kama hajui, si mpira unachezwa sehemu ya wazi, si ndio? Mpira unachezwa sehemu ya wazi, lakini currently tunaona anaweza kureceive, anaweza kupasia, movement, space creation, akiwa na hatuna mpira anaweza kufanya marking. So those are the principles za mpira. Kama basics anazifanya, give him time tuone itakuwaje.
Kazumari, tumalize na hili. Tafasiri ya sentensi "the voice of the voiceless" ni sauti ambayo sauti ya wasio na sauti, ambayo kwa watu ambao wana elimu ya uandishi wa habari inatumika hivyo.
Sauti ya wasio na
Journalists are the voice of the voiceless.
of the voiceless, yes.
Jemedari Kazumari, you are the voice of the voiceless kwa mujibu wa wewe.
Ndio.
What is special there?
Hakuna special, ni kama journalism inavyotaka tu.
Okay.
Yeah, that's the same journalism inavyosema. That's it. Na kwa sababu watu tu hawataki kuwa voice of the voiceless.
Okay.
Watu wanataka sometimes kuna vitu kuna tamaa zinawaziba midomo.
Okay.
Ushanielewa?
Nakuelewa.
Hawataki kufanya kazi ya uandishi wa habari. Ushanielewa?
Nakuelewa.
Mtu ameamua tu kukiuka misingi. Sasa mimi nimeamua kusimamia misingi. Simple.
Mimi nikushukuru sana.
All the best.
Asante. Majirani!